Brother Ali Hassan Kauleni, welcome back.
Inakuwaje mwanangu?
Sina neno bwana.
Hali yako?
Nzuri na si nzuri.
Sijakuona kama siku mbili hivi bro.
Luteni Jenerali mwenyewe kule Dar es Salaam
Naam.
Ehe.
anasema marehemu tumwombee arudi aendelee kuwa nasi. Ni kauli alitoa 2011.
Pigo tena zaidi.
Ndio.
Sasa naikumbuka leo hii nikiwasikilizeni nyie. Zinatufunza dini.
Naam.
Mambo yako, ufanisi wako, weka siri.
Ndio. Usitangaze kama Hassan na wake wawili, usiseme.
Wewe ulipokwenda balozi usiseme. Leo nimekuwa na Waziri Murkomen lakini usiseme, watu watajua.
Usitangaze, watajua watu.
Fyata mudomo.
Fyata mdomo.
Walai. Na hiki kipindi mtu akisikiliza,
Naam.
Naam.
you need to consume a lot of intelligence news. Na consume sana intelligence news.
You know?
Hapa bwana unaweza ukatamka jambo pa.
Wasema Black Maria hiyo inakusubiri pale nje. Eh?
Ah, walai, ni show na nusu.
Pigo tena zaidi.
Asante.
Sasa mimi naingia usiku leo saa 3:45.
Kuna nini?
Kuna Kiingereza na nakimanya.
Portugal na Croatia.
Mwanangu, tupe mfano vile utakuwa unapiga commentary Kiingereza.
Mama. This is Radio 47, leading audio visual station in Kenya. Ali Hassan Kauleni here with Wadi Mwema. What a pleasure. Welcome on board. Hey.
Watakoma wao,
Wow.
Kwa mfano bao
watakoma wao.
Mama yangu.
limefungwa. Kwa mfano bao limefungwa mwanangu.
There goes Cristiano, oozing with confidence. Cristiano. Ah!
Yaani utakosa wewe tu msikizaji.
This reminds me of Amope. The year 1952.
Yes.
We were in Majaga.
Watakoma wao. Unasema mwisho unamaliza.
Ikiwezekana leo kabla mjaondoka, wao wasikilizaji waombe radhi nirudi kwa Kiswahili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bure watasikiliza matangazo na dictionary.
Unasema leo utawaambia such a quagmire that in Africa they eat goats, but in Portugal they celebrate gods.
Mama yangu we. The
Ay, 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 ay.
goal was scored perpendicularly. You, my listener, you need to have attended obtuse classes for you to understand what an angle Cristiano scored that goal. Waombe radhi sasa hivi.
Wasema isifike jioni.
Mimi nawaonya.
Manake hawataelewa.
Hawataelewa chochote. Maana wanasema ah, huyu ndo mwalimu wa Peter Drury huyu.
Unasema hapo wazi zinarushwa mayasma. Quagmire.
Na sasa Wadi yeye ni kucheka tu. Maana pia yeye haelewi chochote.
Ah, mwanangu, it's going to be amazing. It's going to be incomparable.
Wewe waombe msamaha, vinginevyo tabu juu ya shida.
Ndio. Unasema kwa mara ya kwanza kituo cha Kiswahili kinapeperusha matangazo kwa lugha ya Kiingereza.
Kiswahili.
Matangazo ya mpira
Wajua hawa ufikiria hatukusoma sisi.
Hawajui watu wana ma PhD, madaktari wanatembea hapa.
Wamenichamba sana kwamba hii ni ati ni sawa sijui na kufungua idhaa ya Kiingereza Dar es Salaam ni
Kweli eh? Lakini umewapa kionjo. Angalia. Angalia. Nasemaje? Zaidi ya Jim Beglin, zaidi ya John Champion, zaidi ya Peter Drury.
zaidi ya Peter Drury.
Wewe unasema nini?
umesema wewe.
Ah.
Bwana we, ilikuwa nianze hivi.
Ehe.
Ehe.
Jana amenipigia simu tukimzungumzia dada yetu ambaye
Naam bwana.
Naam bwana, sad
ametuacha.
Ah.
situation.
Waziri Murkomen pamoja na chama cha riadha,
Toa taarifa.
Naam.
rambirambi zimekuwa nyingi.
Ndio.
Na unakumbuka kuna wakati waziri wa michezo Amina Mohamed aliandaa haswa kongamano la hizi dhulma za
Naam.
Manake watoto wa kike bwana wanadhulumiwa sana
wanariadha. Unakumbuka tukienda Diani?
Bwana, mkiwa hotelini kule Diani mlikuwa mnazungumzia maswala ya dhulma.
Unakumbuka? Ah, sikwenda mimi, lakini nilifuatilia nikiwa Nairobi. Mimi mkweli iliyokwenda mimi ni AFCON bid ndio nilikwenda.
Oh. Oh, okay.
Ile ya Toskina hakunialika.
Ile ingine ala.
Lakini mpaka Barnaba Korido ukizungumza naye mpaka leo, mwezi jana pia kulikuwa na makala kwenye gazeti.
Naam.
Kesi zinaendelea, wanariadha wanapelekana mahakamani. Kesi manake unakuta wewe ni mwanariadha na mmeo labda alistaafu ama nini.
Naam.
Sasa nageuza geuza vya kugeuza, wewe ukikimbia kule ukija stakabadhi zimebadilishwa. Na ndio skendo ambayo tumeiona hata Cheptegei. Ndio maana unaona hata kwenye marathon alimaliza 44. Alikuwa anasumbuliwa. So niliposikia kwamba mwili unchomeka 80% pabaya.
kisaikolojia.
Pabaya.
Na alimchoma literally bro.
Sema limwaia mafuta.
Kawasha kibiriti.
Kasha.
Sad situation.
Ndo haya mambo bwana.
Third degree burns.
Ukiona tu dalili yoyote ile bili.
Hepa, hepa.
Nenda.
Si lazima.
Ama mnarudiana sijui nini bugdha bugdha.
Nilikuwa namwambia Bili hapa. Nimemwambia Bili hapa. Heri kuwa safe than sorry.
Yeah.
Ukiona watu wameandika taarifa kwamba wamewachana, waacheni jinsi walivyo.
Yo, naam.
Manake heri kila moja aende njia panda.
Ndo wanajua wanachopitia.
Panda, naam.
Bwana.
Yanazungumzwa, kwa hiyo sijui hili litakuwaje. Na haya yanajiri tukiwa na matumaini makubwa leo usiku kuna mbio za almasi zile za Zurich.
Ndio.
Mary Moraa watakuwa wanakimbia mbio za mita 800. Beatrice Chebet alifanya vizuri mbio za mita 1500 na 5000 atakuwepo pia usiku.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri wanariadha wanashiriki pakiwa na mzizimo fulani wa kibaridi.
Maskini wakiwa wanaomboleza mwenzi wao.
Lakini mboleza.
Sad situation.
Ndio hivyo.
Nasikitisha bana.
Yaani tunaomba kwamba iwe put to an end. Lakini sasa shida nayo ni kwamba hauwezi zuia mahusiano.
Yeah.
Kuna wakati Chris Brown na Rihanna walikuwa kwenye mahusiano.
Naam.
Ilibidi Rihanna alikuwa haezi hata enda zoezi, haezi fanya kitu, ikabidi management ziongee, management ya Chris Brown na management ya Rihanna kwamba bwana hii relationship iacha iishe kwa sababu ina affect both sides.
We ngoja. Ngoja, fanya hivi. Hebu zima mic niwaambie.
Oh, una mpya.
Zimeni niwaambie. Uenda kwa Chris Brown. Na hapa nyumbani.
Unatupeleka mbali na hapa nyumbani yapo bwana. Kweli bwana, nimekuelewa mzee.
Ulitoka hewani saa 4. Saa 4 na robo umefika nyumbani.
Ndio.
We?
Mbona leo imefika saa 4:17 hujafika nyumbani hapa katikati?
Ehe.
Harambee Stars inacheza kesho na kikosi kiko katika hali nzuri.
Jamani, hakuna uzima hapo wadau.
Tuna imani mambo yatakwenda uzuri. Tanzania wamekwenda sare na Ethiopia. Hii ni
Naam.
Naam.
tiketi ya kusaka AFCON. Pametokea vurumai kule, mashabiki wadau wanasema technical bench ifutwe kazi. Utakwenda vipi sare nyumbani na Ethiopia na wataka kufuzu AFCON?
Naam.
Na hilo limezungumzwa sana, maanake mechi za AFCON zinaendelea leo. Nilikuwa naangalia ratiba, kuna baadhi ya mechi watacheza Algeria na Equatorial Guinea, kutaja tu.
Naam. Ndio.
Tuna imani kwamba Kenya itafanya vizuri kesho saa 10, itakuwa saa 10 muda kama huu.
Naam.
Tutaifuatilia papa hapa. Mkiruhusu pia matangazo tunaweza tukayafanya kwa lugha ya Kiingereza.
Naam.
Wakiappeal tu.
Wakiapil tu kama wataomba radhi. Tumalizie tunapozungumzia kabumbu nchini Kenya, wadau wameanza kutangaza misimamo yao.
Naam.
Kuna wadau kule Garissa wamejitokeza.
Ndio. Wasemaje?
Hebu tuwasikilize hapo, kuna Garissa hapo.
Wadau Garissa.
Wanasemaje kuhusiana na haya ya uchaguzi?
I'm a delegate and a chairperson of Medina Football. I am here to support and give support to my brother Hussein Mohamed, who is a presidential candidate or FKF presidential candidate. Niko hapa kumshukuru pia viongozi wetu hapa Garissa, wale kwa FKF officials. Tumekubali kwamba sisi kama watu wa Garissa ta support Hussein Mohamed. They say a good dancer knows when to leave the stage. We are telling the leaders of yesterday that we need fresh, a fair and a free election in the FKF and a fresh start.
Huyu Hussein atafanya wapinzani wake ataogope kujitokeza. Hao ni wajumbe kutoka Garissa wanazungumza.
Naam.
Omala pia amezungumza. Harambee Stars itacheza kesho. Wasiwasi ni kwamba tangu Agosti 23 klabu ya Olunga Al-Dusahili inasema hajawahi kucheza na jeraha.
Naam.
Sasa tutakuwa labda tunamtegemea sana Omala kesho. Amezungumza, hebu tusikilize kijana anasemaje.
Yeah, I think preparations zimekuwa poa. Few days in training and I think the quality is there and kila player anataka ku make it to the final squad na I think itakuwa poa. Mimi kama player nachukulia hizo game serious cause mi pia nataka ni participate kwa hiyo top level na I think ita come through.
Haya, tunazidi kuwatakia kila laheri. Nimalize na mashindano ya Olimpiki kwa walemavu kule Paris.
Ndio. Naam.
Unakumbuka nilikuja hapa nikawaeleza kwamba walikuwa na wasiwasi wale wanariadha kutoka Marekani wakilalama kuhusiana na hali za vitanda.
Naam. Ndio.
Sasa tena limerudi tena, na wanaolia ni wanariadha kutoka Iran.
Ala. Ehe.
Ni habari inazungumzwa kwa ukubwa na hili limenigusa sana. Wajua hawa ni wanariadha walemavu, na hawa wanariadha walemavu wana sababu mbalimbali.
Naam. Ndio.
Kuna ule ulemavu mtu alizaliwa nao, kuna wengine ilitokea ajali, unamuona kama Sururu yule alikuwa anatuwakilisha katika yale mashindano ya kupiga makasia.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Sasa hawa, kuna mwanariadha mmoja kutoka Iran, nafikiri ule ulemavu sasa akawa ni urefu. Wajua kuna ulemavu wa urefu na kuna ufupi wa urefu.
Ala.
Tunajua wastani binadamu wa kawaida kama mimi vile.
Naam. 5 6 5 7 5 8 5 9
Na kuna mtu kama huyu bwana anatembea na anakula kama gorogoro 60 za ugali.
Kama Goliath. Goliath yule.
Umemuona?
wa Western lakini yule.
Huo sasa ni ulemavu wa urefu.
Ala.
Si mtu wa kawaida huyo.
Oh, inaruhusiwa ile. Inaruhusiwa kama ulemavu ile.
Katika haya mashindano unaruhusiwa. Sasa kuna kama huyo mwanariadha kutoka Iran.
Ndio.
Ni mrefu kama huyu wa Goliath. Utapata wapi kitanda kama hicho? Amesema ametatizika sana, amekuwa akilala sakafuni.
Ala.
Kwa hiyo unaona challenges za hawa walemavu zinajitokeza pia kwenye Paris kule Olympics. Ndio hivyo bwana, na mengi lakini nitaeleza saa 1 wakati wa habari zetu za spoti na saa 3:45 Portugal dhidi ya Croatia. You know, fans are ululating.
Alafu unapiga mwenyewe.